Akataka kunyoosha kidole, utapona? Bora ungeniuliza nabii nifanyeje, ungesema unasema nabii niliona moja mbili nijua nitakusaidia. Mwingine? Ndio mama pale, wamenyoosha wawili pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Naam.
Mimi sio Mchaga, ila kuna wakati nilikuwa naishi na dada ambaye ni Kibosho, tukawa tumeenda huko nyumbani kwao kuwatembelea wazazi.
Ndio.
Baada ya kufika kule, alikuwa na bangili fulani ambayo anavaa, alisema kwamba amepewa ya urithi. Sasa kwa kuwa yuko huku mjini, akawa anaona aibu kuivaa ile bangili, ni bangili ya chuma chuma hivi. Kwa hiyo tulipoenda kule akasema ataenda kwenye, kuna sehemu ambayo waliotesha hayo masare yalikuwa yamepangana, akasema sijui kuna la mjomba, kuna la babu, kuna la bibi. Kwa hiyo akaenda kwenye sare la bibi kumuomba ili ile bangili aweze kuivua asiwe anaivaa kila siku.
Akaenda kumuomba pale.
Anashika lile sare ndio anamuomba.
Yes, anamsemea. Naam. Mwingine tena. Huko kulikuwa ni wapi? Kibosho. Sawa. Nataka nipate Machame. Machame mnakwepa sana sababu Machame iko sana Lutheran. Walikonka lakini hawakuimaliza. Sawa eh? Mahali ambapo inasumbua sana sehemu ambapo kuna Roman Catholic. Sehemu zote zenye mzizi imekuwa shida sana. Lakini Machame pia ipo. Nataka nipate na Machame. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Machame.
Amen. Makofi kwa Yesu. Nimesema wewe ndio nilikuwa namtafuta. Naam, nisaidie hapo.
Kwa kweli mimi babu zangu walikuwepo watatu, walikuwa wanakaa kule Machame, ila wanasema walikimbia kipindi kile cha zile vita, wakakimbilia Odimoshi, ambapo sisi ni Kinalema, yani wahamiaji wa Odimoshi.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo hivi vitu mimi kwa kweli navisikia sana, lakini sijawahi kuona hivyo vitu vikitendeka tangu nilikuwa mdogo.
Ehe.
Hata bibi nadhani alikuwa anafanya vitu vya kumwaga maziwa, lakini mimi nilikuwa mambo ya kufufua watu waliokufa sikuwahi kuona.
Mm.
Kama babu yangu mimi ambaye ni mzaa baba amezaliwa mwaka wangu, mwaka niliozaliwa mimi ndio babu alifariki, lakini sikuwahi kuona kama amefanya vitu kama hivyo.
Mm. Alifariki ndio. Ndio.
Ila kule sasa nilipoolewa Kilema sasa niliwahi kusikia kuna hayo mambo ya kufufua watu na kuna hicho kisu.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa nauliza kwa hicho kisu, yani kwa habari ya hicho kisu chenye pande mbili.
Ndio.
Ina maana mimi niliponiambia hapo nimeshtuka kidogo, kwa hiyo nisiwe nashika kile kisu.
Maana unakijua mpaka leo kipo.
Kipo kwa wakwe zangu, kipo hicho kisu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Lutheran, kwa hiyo mimi nikaingia kwenye Roma. Kwa hiyo sasa yani sielewi kama na mimi kuna vitu ambavyo nimeshagusa.
Ndio. Ndio leo kae ueleweshe. Yaani tulia. Yaani kaa chini. Mwingine kwa mwisho alikuwa amenyosha sio ndani. Yule pale bibi. Kabla bibi hajazungumza niseme kitu kimoja. Yaani wewe kwa mfano kama wewe, sawa? Unatakiwa uulize vizuri wale wababa walikuwa wanafanya. Kwa sababu hakuna Mchaga yeyote ambaye hakufanya. Yaani ni wote walifanya. Yaani hiyo ni kawaida yao, tunasema ni kawaida au utaratibu wao. Ni kawaida ya miungu ya Kichaga ndivyo inatakiwa ifanyiwe. Kwa hiyo taratibu za Kichaga ilikuwa lazima ufanye hivyo. Na ukumbuke tumetokea yani Wachaga wote ina maana tulizaliwa na baba mmoja tu. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo uende mbali. Sisi ni Wabantu wenye asili moja. Yaani masuala wengine walienda Rombo, si Kibosho, wengine Machame. Ni ule mtawanyiko tu wa maisha ku expand. Lakini sisi ni damu na kwenye mila ni moja, na kwenye mila ni moja kwa sababu kumbuka wale machifu walikuwa tu ni wachache waliokuja huko. Walioanza walioingia hapa. Umeona? So ukifuatilia asili yetu mara utaambiwa sio kuna Waethiopia, sio kuna nini. Lakini tukiachana hivyo yote, lakini sisi ni mtu huyu Kwa hiyo ina maana ni mtu labda na kaka yake wakatengeneza Wachaga wote.
Mmoja.
Kwa hiyo sasa tunafanana katika kila kitu. Kwa sababu hata kuongea kwetu kunafanana. Ndio maana yaani huwezi, yaani Wachaga wote tunaongea sawa. Sawa. Kwa hiyo lazima ufuatilie vizuri. Ndio bibi yangu, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Tumsikilize na.
Kuna dadangu alipoolewa baba yake alifariki Kilema.
Ndio. Ni wapi? Kilema, sawa. Kilema ni Marangu.
Alipofariki dadangu, alipofariki mume wake, baada ya miaka 10 mti ukaanguka ukavunja nyumba. Ulipovunja nyumba, akaenda kwa mganga akauliza, akaambiwa kwamba ni mume wake anataka afufuliwe. Baadaye ndio akatafuta wazee wakaja wakafufua, wakafanya sherehe, wakakula na chakula, Kule kaburini. Walipomtoa kule wakaenda kuweka kwenye hayo masale. Walipoyaweka pale, wale walipomtoa yule mume wake walipanda mgomba mmoja hivi inaitwa ndishi. Ndio mpaka leo huwa. Sasa sikujua kwamba ni kitu gani walichokifanya zaidi, kwa sababu nilienda nikakuta tena nikamuuliza akanieleza.
Amen. Huwa usipofanya hiyo tambiko mabaya yanatokea. Yaani usipomfukua watoto wanaweza kuwa mazezeta. Ndio mwambia maiti inayoongea. Mimi nitawaambia. Yaani inadai hao wengine na password mtoeni hapa. Siku zangu za kukaa hapa zime. Ndio sababu za Wachaga wa Roho waliambia mapadri, ninataka nifanywe mila zote nikifa. Yaani ni kama sehemu ya kusali. Yaani hiyo familia anasema kabisa mimi nataka nizikwe kwa mila nikifa. Haleluya.
Mawela, kuna padri nasikia alikuwa amepinga mila
Aka?
Mawela, kuna padri Uruku alipinga mila, alafu alikuwa amekaa kwenye kiti, alipotaka kunyanyuka kile kiti kikaganda.
Huo ni uchawi wa matambiko jamani. Nani elewa? Haleluya. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nyie Wachaga hamuelewi na pia naona wengine hamtaki pia kuelewa. Au mnaelewa? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Na uhakika hizi ndondo hamjawahi kuzipata aidha kwa Mwakasege au si kwa nabii nani? Hakuna, ni mpaka mzaliwa afichue. Mwakasege ametusaidia sana. Of course tu kila mmoja hapa anajua ameokoka kwenye kongamano lake. Kwa hiyo tuna shida za kuambia mmeokoka lini. Lakini katika hivi vitu ni mpaka mtu ambaye anaelewa vizuri. Na tena tukae hivi kama familia tuambizane. Haleluya. Ndio sababu lazima tukae kama familia tuambizane. Nikikimbilia tu kukuhubiria, pokea, sijui nini na kukutabiria ndugu yangu, hutoki. Watu, yani leo amua tu kwamba nabii nifundishe.
When the sky was starless in the void of the night, our God is an awesome God. He spoke into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. The judgment and wrath he poured out on Sodom, the mercy and grace he gave us at the cross. I hope that we have not too quickly forgotten.